Wakamletea watoto wadogo ili awaguse. Wanafunzi wake wakawakemea. Ila Yesu alipoona alichukizwa sana, akawaambia, "Waacheni watoto wadogo waje kwangu, msiwazuie, kwa maana watoto kama hawa ufalme wa Mungu ni wao. Amin, nawaambieni, yeyote asiyeukubali ufalme wa Mungu kama mtoto mdogo hataingia kabisa." Akawakumbatia, akawaweka mikono yake juu yao, akawabarikia. People were bringing children to Jesus that he might touch them, but the disciples rebuked them. When Jesus saw this, he became indignant and said to them, "Let the children come to me. Do not prevent them, for the kingdom of God belongs to such as these. Amen, I say to you, whoever does not accept the kingdom of God like a child will not enter it." Then he embraced them and blessed them, placing his hands on them. The Gospel of the Lord. Hilo ndilo neno la Mungu.
Tunaweza tukaketi.
Dear brothers and sisters in Christ,
Wa baba wa dada katika Kristo,
good afternoon, everyone.
habari za jioni nyinyi wote.
Habari za jioni. Karibu.
Welcome.
Today is a very special day,
Leo ni siku maarufu kabisa,
and that's why we come from different places to celebrate this afternoon.
na leo jioni hii tunamshukuru Mungu kwa kufanya ibada hii,
And I would like to take this opportunity
na leo tunaenda kupiga asante kwa ajili ya wakati huu
to welcome all of you
kwa kuwakaribisha nyinyi wote
who have come from very far to those who are coming from very near.
wenye wanatoka mbali katika state za mbali kwa kuja kushiriki ibada hii ya mazishi.
Welcome to the Catholic Church.
Karibuni kwenye kanisa Katoliki.
There are some who are not Catholics.
Kuna mambo mengi ya kuwatangazia kama vile Wakatoliki.
I can see our brothers and sisters from Muslim community.
Ninaweza kuona wamoja katikati yenu ni Wakatolika.
Assalamu alaikum.
Waalaikum assalam warahmatullah.
I can see our brothers and sisters from other denominations.
Ninaweza kuona wengine wadogo kutoka katika madini mengine mbalimbali.
Karibu.
Karibuni nyinyi wote. Welcome everybody.
Something brought us here today.
Kuna kitu kimoja tunapenda tuseme siku ya leo.
The angel that God took from ourselves.
Malaika huyu anaenda kuchukuliwa katikati yetu
In a very special way,
katika njia kamilifu.
we would like to extend our condolences to the mother.
Tunaenda kutoa rambirambi zetu kwa ajili ya mama aliyepoteza mtoto wake.
We know it is not easy.
Tunajua kama sio rahisi.
There you are.
Baba naye anaitwa Masanga.
We know it's not easy.
Tunajua sio rahisi.
You are going through a lot. God bless you.
Mungu awabariki.
Remember, Apendeki was not your daughter.
Kumbuka kwamba Apendeki alikuwa pamoja nasi.
Apendeki was a child of God.
Alikuwa ni mtoto wa Mungu.
Watoto wa Mungu, Apendeki. So God has taken his own. We imagine it's not easy at all. There is no way I can explain to you why this happened, because I don't know why.
Sijui namna gani ninaweza nikawafasirie shida wala mateso ilikuwa ndani ya moyo wenu.
But God knows why. On behalf of everybody, I would like to say I send our condolences to all of you, the members of the family.
Naenda kuambia wanamemba wote mlikuwa hapa, wanamemba wa familia, kuhusu shida hii mlioenda kupata,
And just know you are not alone.
na tunawahakikishia kwamba wale wote walikuwa hapa wako pamoja na nyinyi, hamuko peke yenu.
You have the support of these wonderful and holy people.
Kuona hawa watu wapendwa hawa wanaacha kazi zao wanakuja kujiunga pamoja na nyinyi ni support, msaada kutoka kwenu.
Please, I want you to support them by giving them a round of applause.
Tuwapigie basi mikono, support sisi wenyewe.
Please, support. Give her a hug. And tell her it's not easy. We are together.
Tunajua kama sio rahisi kabisa, tunasema mke wake kumpoteza